Kama tu wewe ni wa kwanza kufungua chaneli hii, tunakuomba usiache kubonyeza neno subscribe na kubonyeza alama ya kengele ili tu uwe wa kwanza kupata taarifa zetu pindi ambapo tunakuwa tunazi upload. Watazamaji wetu, je, wewe ni mkulima au ni mtu ambaye una mipango ya kuja kuwa mkulima? Leo tumewaandalia mbolea ambazo zinafaa kwa ajili ya kuweza kulinda ardhi au kutunza ardhi. Na hizi ni mbolea ambazo zinasaidia sana katika kuongeza virutubisho katika udongo bila kuathiri mazingira. Hapa ni baadhi ya mbolea bora kwa ajili ya kudumisha afya ya ardhi. Namba moja ni mbolea za asili ama kwa lugha ya kigeni tunaziita organic fertilizer. Hapa tunazungumzia mbolea za samadi. Samadi kutoka katika mifugo kama vile ng'ombe, kondoo, mbuzi, kuku ni chanzo kizuri sana cha nitrojeni, phosphorus na potassium. Inasaidia sana katika kuboresha muundo wa udongo na hivyo husaidia sana udongo uwezo wa kuweza kushikilia maji. Mbolea za mavi ya wanyama. Hii inajumuisha wanyama wote ikiwemo wanyama pori. Mbolea hizi zina virutubisho ambavyo huiva pole pole na husaidia kutoa manufaa ya muda mrefu katika udongo. Mbolea za compost. Hizi ni mbolea ambazo zinatokana na mabaki ya vyakula, majani na mabaki ya mimea ambayo huanguka na kuoza kwa kutumia mchakato wa bakteria. Hivyo husaidia kuboresha miundo ya ardhi na kuifanya ardhi kuwa yenye rutuba.
Mbolea namba 3
ambazo ni pendekezo kwa matumizi ili uweze kulinda ardhi yako wewe mkulima ni mbolea za kimaumbile ama kwa lugha ya kigeni tunaziita green manure. Mbolea hizi ni mimea inayotumiwa kama mbolea kwa kuota chini ya ardhi na kisha huharibiwa na hivyo hutumiwa kama mbolea. Mimea kama vile mbege, nyasi za alfa alfa na mazao ya majani yanasaidia sana katika kuongeza virutubisho katika udongo na husaidia kuongeza hali ya udongo.
Mbolea namba 4.
Pendekezwa kwako wewe mkulima ni mbolea za mineral ama inorganic fertilizer. Hizi ni mbolea ambazo zinatokana na madini ya asili na hutumika katika kutoa virutubisho vya haraka sana katika mimea. Baadhi ya mbolea za madini zinazofaa ni mbolea za urea. Mbolea hizi zina nitrojeni ambazo ni muhimu sana katika ukuaji wa mimea. Mfano mwingine wa mbolea ni mbolea za superphosphate. Mbolea hizi hutoa phosphorus ambayo ni muhimu sana katika mizizi na ukuaji wa mimea. Mfano mwingine ni mbolea za potash. Mbolea hizi husaidia sana katika ukuaji wa mizizi na hivyo hutoa upinzani mkubwa sana katika magonjwa.
Mbolea namba 5.
Pendekezo kwako wewe mkulima ni mbolea za calcium ama calcium fertilizers. Mbolea hizi zinasaidia sana katika kuweza kuongeza kiwango cha calcium katika ardhi ambayo ni muhimu sana kwa ajili ya ukuaji wa mizizi ya mmea. Lime au chokaa ni mfano mzuri sana wa mbolea za calcium inayosaidia katika kuboresha pH ya udongo na husaidia katika kuongeza unyumbufu wa madini katika ardhi. Hivyo hii ni faida kubwa sana katika mimea. Je, ni ipi mbolea muhimu na ya mwisho ambayo ni muhimu kwako wewe mkulima ili uweze kuitumia ili uweze kulinda ardhi yako?
ya sita
Hapa tutazungumzia mbolea za salfa. Salfa husaidia katika upatikanaji wa madini mengine katika ardhi kama phosphorus na calcium. Inasaidia katika kudhibiti pH ya udongo na hivyo husaidia katika kuongeza unyumbufu wa madini muhimu sana katika mimea. Kwa Kwa kutumia mbolea hizi ni muhimu sana kufuata maelekezo ya matumizi ili iweze kusaidia katika kuweza kutunza mazingira na kuyalinda mazingira. Hivyo mbolea za asili na za majani ni muhimu sana katika kuweza kutunza ustawi wa ardhi kwa muda mrefu. Kwa hayo yote mimi sina budi nasema asanteni kwa kuendelea kufuatilia video zetu pindi tunapokuwa tunaziupload.